TanzaniaCommercial Bank hapo awali ilikuwa inaitwa Benki ya Posta. Ni benki iliyoanzishwa miaka ya 90 ambapo ilikuwa tunafanya kazi sisi TanzaniaCommercial Bank, benki ya Posta pamoja na shirika la Posta pamoja na kampuni ya simu inaitwa TTCL. Kama hapo awali kwa wale wakongwe walishaisikia Posta na simu, ilikuwa ni hivyo, lakini ikaja ikafanya kazi ama shirika yakatenganishwa, kila shirika likafanya kazi kwa kujitegemea. Ikatoka TTCL, ikatoka shirika la Posta au TPC, Tanzania Postal Corporation, pia ikatoka Tanzania Postal Bank ambapo ndo benki ya Posta. Lakini kwa mawazo mazuri na idea ambayo alikuwa nayo hayati Dr. John Pombe Magufuli, Mungu amweke mahali pema huko alipo, alikuwa na wazo zuri la kutoa benki ambayo ni ya kibiashara ya serikali ambayo inakuwa na nguvu ya kuweza kutoa huduma mbalimbali za kibenki kwa jamii bila kujali nyanja au tofauti ya kipato na kiuchumi. Kwa hivyo akatoa benki, akafanya muunganiko wa Tanzania Postal Bank pamoja na benki ya wanawake ambayo inaitwa TWB pamoja na Tanzania Investment Bank au inaitwa TIB, na akaja akatoa Tanzania Commercial Bank ambayo ni benki ya kibiashara ya taifa la Tanzania. Naomba tumpigie makofi. Sawa, tunatoa huduma mbalimbali kwa kufuata nyanja zote za kiuchumi, ambapo nyanja ya kilimo, ufugaji, biashara pamoja na utumishi wa serikali. Pia tunatoa huduma kwa kufuata marika yote ya umri. Tunatoa huduma kuanzia kwa watoto wadogo kabisa, vijana wa katikati pamoja na wazee. Sasa mtasema inakuwaje? Tunatoa huduma katika hizo nyanja mbalimbali ambazo nimetaja hapo awali. Watoto tumewagusa kwa namna tofauti, ambapo tunatoa akaunti zinaitwa minor account, ni kwa ajili ya watoto. Hizi akaunti hazina gharama za kuendeshea kila mwezi na ni akaunti ambazo ni hususan wazazi wanafungulia watoto ili waweze kujiwekea ada kidogo kidogo. Kwa hivyo hii akaunti ni kama unavyoona unavyoweka hela kwenye kibubu ndani, unaweka leo shilingi 10,000, ukija baada ya mwezi mmoja unaikuta 10,000 hivyo hivyo, si ndio hivyo jinsi ilivyo? Kwa hivyo watoto, kuna akaunti zenu zinaitwa minor account. Mkitoka hapa mkienda huko nyumbani kwa wazazi mliowaacha na hata wazazi ambao mko hapa mnanisikia, basi njooni pale benki ya Posta au TanzaniaCommercial Bank tawi la Babati, mje kwa ajili ya kufungua akaunti za watoto. Ni akaunti ambazo zinatoa msaada mkubwa sana sana kipindi cha kulipa ada. Kwa hivyo unaweka kidogo kidogo pesa kwa ajili ya mwanao, ikifika msimu wa ada basi unakuwa na kipato cha kutosha kuweza kukidhi mahitaji mbalimbali. Mwingine atasema kwamba bwana, siku hizi elimu ni bure bwana, mimi sina haja kuweka ada, lakini bado kuna mahitaji mbalimbali. Serikali hawezi kukununulia madaftari kwa ajili ya mtoto wako, serikali hawezi kukununulia uniform, kukununulia viatu. Kwa hivyo unaweza pia kutumia akaunti hii kwa ajili ya kuweza kuweka akiba ya mahitaji mbalimbali ambapo mwanao atahitaji kipindi cha msimu wa shule. Pia tuna akaunti za kawaida, tunaziita quick account, ambazo zenyewe tumeziunganisha moja kwa moja na mfumo wa bima ya maisha. Sawa? Tunasema bima ya maisha maana yake ni nini? Bima ya maisha ni bima ambayo ina cover au tuseme inatoa fidia kwa majanga ya vifo. Kwa hivyo ukishakuwa na account tu, hii quick account au personal account katika benki yetu TanzaniaCommercial Bank, basi tunakuwa tumekuunganisha moja kwa moja na mfumo wa bima, kwamba ikatokea wewe mwenye account haupo, basi kuna pole au fidia ya shilingi 500,000, au ikatokea umefiwa na mwenza au mtoto, pindi tunapopata vithibitisho au documentation ambazo zitaonyesha hilo janga lililokupata, basi mfuko wa fidia utatoa shilingi 500,000 kwa ajili ya pole. Fedha hizi zinatoka ndani ya masaa 72 au ndani ya siku 3 baada ya nyaraka zote kuwakilishwa. Pia tuna akaunti za akiba za muda maalum. Akaunti ambazo zinaitwa WADU. WADU maana yake ni nini? Maana yake ni weka akiba daima upatavyo. Na hii akaunti tumeiboresha kwa kuwa haina makato yale ya kila mwezi, na unaweza kuweka kiasi chochote kile ambacho unakipata. Hata kama ni shilingi 500 unaweza ukaja pale benki, na uzuri ni kwamba tuna mawakala waliotuzunguka, lakini ukitaka kuwafikia wanafikia kirahisi. Unaweza ukaitoa kwenye simu yako ukatransfer moja kwa moja kuja kwenye akaunti na ukaweka akiba.
Pia tuna akaunti za muda maalum, hizi zinaitwa fixed account, ambapo na ukiangalia katika soko la kifedha ni sisi benki pekee ambao tumeweza kufanya fixed account au akaunti za muda maalum zenye riba kubwa kuliko mabenki mengine yoyote.